Huu nikiwa na huzuni kutokana na yale ambayo yametokea siku ya leo mwendo wa saa 8, ambapo tulipata habari kwamba vijana wamepita soko Chwele wakiwa na mipini na walikuwa wengi sana. Nikapigiwa simu wakaniambia, mama, jaribu kuchunguza huko kwa biashara yenu, hawa vijana wenye wamepita tumesikia wakisema wanaenda kwa mheshimiwa, hatujui kama wanaenda nyumbani ama kwa biashara. Punde si punde nikapigiwa simu tena nikaambiwa wameingia sasa kwa hoteli, na picha zinavyoonyesha madhara ambayo wamefanya ni ishara tosha kwamba wamesababisha hasara kubwa. Na hao vijana walikuwa wamevaliwa sare za Ford Kenya. Nachukua fursa hii kushtumu hicho kitendo na kusema pia our security is at stake. Just like mheshimiwa amekuwa akisema kwamba maisha yake iko hatarini, si yake tu, ni maisha yake na familia yake na hata majirani. Na yale ambayo yametokea leo ni ishara tosha kwamba mipango yenye iko sio mizuri, ni mipango ya ambayo inaweza sababisha vifo. Na kwa niaba ya familia ya mheshimiwa, mimi nataka kuomba kwamba kuongoza watu ni kuongoza kwa amani, sio kuongoza kwa kifua na silaha. Na tunaomba kwamba siasa isigeuke uwanja wa vita ambapo watu wanataka kutafuta uhai wa wanaraia na hata wapiga kura, kwa sababu mimi kama bibie mbunge, linalonishangaza ni kwamba sijui hizi vita ni za nini. Sielewi hizi vita ni za nini, kwa sababu kura ambazo zinaendelea eneo ndogo la Chwele Kabuchai ni kura ya MCA. Sielewi mbunge anahusika wapi. Na kama hii ndio siasa, ombi langu kwa security agencies, naomba security agencies will up their game, because at the time when all this happened, nilipigia OCS Chwele simu Na la kushangaza, OCS aliniambia yeye hayuko station na maafisa wa usalama pia hawakuwa station. Akaniambia wote walikuwa deployed kwenda ku supervise mtihani. Na that is why hiyo uharibifu ilifanyika hivyo. Walipata muda wa kutosha kufanya uharibifu, wakamaliza na wakateremka kuja nyumbani kwa mheshimiwa. Vile tumesimama hivi, walio nyuma yangu na wengine ambao wako hapa walikuja kushika doria, sababu hao hivyo vikundi walikuwa wanakuja wakafika kwa barabara wakavandalize shed ya bodaboda yenye mheshimiwa alijengea wakazi wakuwa wakikaa hapo kwa barabara wakiingia kwake, wakavandalize, wakajipanga sasa waingie kwa boma, na ndio mnaona watu wamejaa wakafika kushika doria, wangoje waone ni nini kinaendelea. Sasa mimi nataka kuomba hivi, security agencies, I think security is meant to safeguard the livelihood of people. Na kama tendo kama hili linaweza tokea na kituo cha polisi ambacho kiko karibu na sisi, wanaweza kukosekana wasikuwe karibu, ni jambo la kushangaza. Nilivyoongea na OCS akaonekana ambaye amekasirika pia, kukasirika kiasi kwamba anamaanisha security wako nje kushughulikia mambo ya mtihani wa kitaifa ambao unaendelea. Kwa hivyo alikuwa anathibitisha kwamba security agencies were not available. Sasa hiyo ni ishara tosha kwamba as we speak our security is at stake. Our security is not assured. Because wakati kitendo kama hicho kinatokea, police station iko karibu na ilichukua karibu 1 hour ndio OCS akanipigia, nikampigia simu akaniambia sasa amefika Marina and two people were arrested. And at that time already the damage had been done. Sasa ni jambo la kusikitisha sana, na tunathibitisha kwamba maisha yetu iko hatarini, na tunataka tuhakikishie security agencies kwamba wafanye kazi yao, wafanye kazi yao, na kama hawako tayari, if in any case maybe they are being used by some other forces. Nafikiri wananchi, hili si jambo ambalo it's not supposed to take place in this time and era. Hii sio wakati ambao mwananchi anaweza patwa shida kama hiyo na security ichukue huo muda. They take their time. And
Saa 6 ikielekea tumefungua kazi, tunaanza kufanya kazi na wafanyikazi wenzangu, tukaona kwa ghafla vijana wakaingia. Walipoingia pale ndani, wakaingia kama wanatembea pole pole, na mwisho walikuwa na mipini. Wengine wamefuata nyuma na mipini, wakaanza kurusha rusha mawe, wakaanza kupasua vioo. Tulipoanza kujipanga kwamba sasa nini kinatendeka, kikundi kingine kikatokea tena nyuma. Maafa yametendeka. Walipoingia ndani ya jikoni, wameharibu vyakula vyote vya wateja vilivyokuwa jikoni, karibu 25,000 ya siku ya leo, hiyo jikoni peke yake. Viti walichukua, TV mbili 43 inch zote wakabeba, wakachukua mitambo ya wifi wakavunja, wakaenda pale hiyo signal ya DSTV pia wakavunja. Kuna viti na meza pia wakalichukua hapo ndani. Vijana walikuwa zaidi ya 150 na walikuwa na command post moja. Kuna mtu mmoja walikuwa wanamtaja jina lake, wakijaribu kuretreat anawaambia endeni mbele. Sasa wale wa mbele wanaambia watu wa nyuma, Rombosi amesema tuende ndani. Wakavunja ile lango wakaingia ndani. Sasa mali yote ambayo umeshaharibu, tulipofanya hesabu na ukaguzi hapa ndani ni zaidi ya 1,800,000. Hiyo ndio mali imeharibiwa hapa siku ya leo.
Sasa tunasii tu vitengo vyote vya usalama waweke pale usalama, sababu vijana tena walisema watarudi tena usiku, wanataka tu kurudi na kuchoma. Generator mbili zilichukuliwa, wakaumiza staff wetu wawili, wakatisha makastoma. Hata kulikuwa na makastoma pale nje wanakunywa vinywaji vyao pale. Wali threaten makastoma wakafukuza, wakatoka na bili ya 40,000 ambayo ilipotea siku ya leo. Sasa wameleta hali ya aste aste hapa ndani, kuna taharuki, hata wateja wetu wote wamehama. Hii ndio hasara yote mnayoona. Mkizunguka pale nyuma na kamera zenu mnaona pale. Hiyo pool ilikuwa na pesa ndani, wakapasua wakatoa. Mahali pale ya stima kulikuwa na generator automatic pale wakaibeba ya 85,000. Ilikuwa moja pale ikachukuliwa. Tulikuwa na generator ndogo pale hapa ndani ya 45,000 pia ikachukuliwa. Kuna music system ya hapa ndani yote ilichukuliwa. Kuna woofers, masabu woofers zote zikabebwa na maspeakers. Sasa yale ni yale yaliyotendeka pale. Kuna msichana pale mmoja anafanya pale, hata ameshindwa tu kuja hapo kuongea, anaitwa Eva. Alinyang'anywa kibeti na simu yake na alikuwa na 14,000 ndani. Wale vijana wakabeba wakatoka naye. Na walipotena toka pale nje wakavamia majirani hapo. Jirani angeuliza mnafanya nini, wanaanza kumvamia. Lakini kuna mtu alikuwa anataja jina moja ati Rombosi. Sasa hatujui jina lingine, lakini yeye ongea chochote, walisema hawataki business ikuwe hapa. Na tena mmoja wao akasema Rombosi amesema tuchome kila kitu. Mmoja wao ndiye anaongea, Rombosi alisema tuchome. Sasa maybe Rombosi mkitafuta Rombosi mimi simjui. Maybe polisi wakimtafuta yeye ndiye atasema nani alitumwa na nani na aliambiwa nini na kwa nini hataki business ikuwe hapa. Na hii business imeajiri watu. Kutoka kule Kachonge wameajiriwa pale, kutoka kule Mkuyuni wako hapa. Ni business ambayo inasaidia watu kuinua maisha yao. Sasa business kama hii inafungwa. Tena wamesema tusifungue hii business tena. Sasa tunaomba tu security sababu we have loans sinje tunalipa.
Mi ni mfanyikazi wa Marina Resort. Tulikuwa kwa kazi na tukavamiwa kindly na magoons. Tulijaribu kujiokoa tukakimbia, lakini hatukuweza. Wametuvamia na ndani, wakatufuata hadi nje, wameharibu hadi vitu za majirani. Actually walikuwa wengi, lakini tukashindwa venye tunaweza fanya. Wamebomoa kila kitu. Walibeba TV, wamebeba viketi, wamebeba meza, wamebeba hadi mathermos za chai. Jikoni wamebomoa milango, wamebeba kila kitu ya jikoni in fact. Wameteremka hadi na mafansi za kujeruhiwa. Kuna mtoto alijeruhiwa, alikanyagwa pale kwa barabara. Yeah, alishikwa akakanyagwa, alikuwa amebeba sufuria. Akapigwa akakanyagwa.
Mi ni counter lady. Sasa siku ya leo tumevamiwa na goons, na time hao goons wameingia hadi kwa kazi huku ndani, wametuharibia vitu huku, wametuvunjia pool table, wameiba stock. In fact tulikuwa na customer walikuwa wanakunywa, lakini ilibidi wakanini, wakaenda na hiyo bili yetu, wakatuharibia vitu hapa ndani, wamebeba TV, wamechukua vitu kwa jikoni zote. Kulikuwa na stock ya pombe pia ilichukuliwa, ilienda. Sasa hizi tuko tu na tuwezi elewa sasa ni nini ili happen.
Nimehuzunika sana na nina uchungu sana.
Na hiyo spirit
Nimekuwa hapo kwangu, niliposikia sauti kubwa nikatoka nikasimamia kwa gate yangu ni kuangalia nje.
yote.
Alafu mjukuu akaniambia kuhusu jaribu kwa sababu hawa watakupika mawe. Sasa nikainama na nikaendelea kuchungulia. Kitu ambaye inanikasirisha ni watoto wadogo sana. Kwa sababu mjukuu wangu ako grade 6 na ameniambia hawa wenye wanapita hawa ninasoma na hao. Ndipo nalia, mtusaidie serikali. Hii uchaguzi ya Kabuchai isifanane hivi. Sisi tunaenda wapi? Tutaishi hache? Watoto wenye wamefunga shule jana tu saa hii wako kwa barabara na mawe. Serikali tusaidie. Baba wetu, wacha nikuheshimu, nimesimama hapa. Hii mambo wewe una uwezo wa kuamurisha na mambo iwe sawa. Sisi tusipite hapa. Watoto watoko hawa wakiwawa, kama Bodyguard angekuwa na uwezo, angeua hawa watoto, sisi tungesimama wapi? Wacha watu tupendane, wacha nchi yetu tuwe na upendo. Hii maneno si mzuri.
Kutoka area inaitwa Rurende. Mimi ni mfanyakazi wa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga.
Nimehuzunika sana vile tumesikia leo watu wamevamia hoteli ya mheshimiwa, na tena wametoka hapa wakaenda kwa boma lake tena kuvamia boma lake. Kama vijana hawangekuwa huko wakafukuza wale watu, tena walikuwa wanataka wapasue waharibu boma lake. Halijakuwa jambo mzuri. Kama ni siasa, watu waombe tu kura. Siasa sio kwenda kuharibu biashara ya watu wengine. Wameharibu hapa vitu mingi. Mkiangalia hizi building wameharibu, wamebeba matifu. Wamefukuza paka wateja wenye walikuwa wanakuja kukula hapa. Pia wamewafukuza hapa. Hawa wateja wengine hata sio wa hapa Kabuchai, wanatoka mbali. Wengine sio hata hapa Chwele, wametoka mbali. Wamekuja tu hapa pia kujiburudisha na familia zao. Wanapika paka wateja. Kweli mtu amekuja ameitisha chakula chake aka anakula, mtampika kwa njia gani? Wacha wafanye siasa ya amani, watu waombe kura ya amani. Wakikupatia kura ukubali kupatia kura. Wakikunyima kura ukunyime kura. Majimbo pia ni mkaaji wa Bungoma, mkaaji wa Kabuchai kama wewe. Hawa watu wenye wamesimama hawa ni watu wa Kabuchai. Enda omba hawa watu kura, wakubali kupatia kura, kupatia kura. Hakuna haja ukitoka hapa tena mtu mwenye atakupigia kura unatoka nje unamwibia paka simu. Umeona mama mwingine amekuwa hapa paka analia. Simu yake yemkopa. Wanamwibia simu yake wanaenda nayo. Hata kama kuchukua ukundi. Watu wenye watakupigia kura tena unawapika. Nani atakupigia kura? Jamani. Watu waheshimu, kila mtu aheshimu mwenzake. Waombe kura kwa amani. Waachane na biashara za watu wengine. Hata Majimbo pia anajua kupikana, sio mchinga, lakini ameona hakuna haja ya kupikana. Kama ni makundi pia kuna makundi, lakini hataki, anataka amani. Anataka watu waombe kura kwa amani, sio kupikana. Hiyo ndio naomba watu wa Kabuchai mko watulivu. Kura hiyo siku ikifika, mwende mpigie kura mtu mwenye atasimama na nyinyi, sio mtu mwenye anakuja kwa ibia nyinyi simu yenu. Anakuja unatondoa mboka tena anakupika. Na huyo mtu anasema atampikie yeye kura. Msipikie mtu kura kama huyo mwenye ataharibu vitu zenu. Msimpikie kura. Mkwe na macho. Wenyewe umewafambua nyinyi macho. Muangalie mnapikia nani kura. Ni hayo tu ndio naweza kuambia watoto.
Mimi ni mkaaji wa Kabuchai, natoka huko Sikusi, lakini nilikuwa Bungoma nikifanya kazi Bungoma, kusaidia wenzangu huko kotini. Na jamaa rafiki yangu anaitwa Ebeneza hapo kwa soko ya Chwele, kuna biashara huko. So wakati alisikia Chwele kumevamiwa, watu wanaharibu vitu kwa maduka, akasema hapana, sisi tuende pamoja. Sasa bila nilitoka Bungoma na yeye kama saa 8 hivi, saa 8 saa 9 hii, tukaingia hapa tukaambiwa hoteli ya mheshimiwa imeharibiwa. Tukasema tukuje tu witness. Sasa tumekuja hapa tuka witness, surely mkiangalia yote, angalia tu, angalia kila mahali mpaka huko nyuma, kweli imeharibiwa zaidi. Hata ukiwa ni wewe hata usijui unalia namna gani. So mimi yangu tu ni moja, Kabuchai tuwe na usalama ya kutosha, Kabuchai tuwe na heshima ya kutosha, Kabuchai tupendane ndugu kwa ndugu, tusifanye vitu kama hizi kama sisi ni watu wa kabila ingine kabila ingine. Sisi ni watu wa ukoo moja, sisi ni watu wa kutoka sub county moja. Tusionyeshe mfano sub county zingine ama wote zingine sikae na mfano kama huu. Pande mwingine tunaomba security, OCPD wa Chwele, OCPD wa Chwele ama wa Kabuchai sub county aongezewe maaskari, maaskari walete usalama kwa kila mahali. Hasa vile nimesikia hapa saa hii kwamba wanaweza rudi usiku. Hiyo kurudi usiku inamaanisha ni kutia watu off. Hiyo kutia watu off inamaanisha sasa usalama hapa hakuna, na ile kitu tutakuwa nayo hapa sasa ni biashara hakuna. Mbona uingilie biashara ya mtu? Mbona uharibu mali ya mtu kama hii? Kwani Majimbo amesimama kura? Kama ni biashara ya kura, Majimbo hajasimama kura? Mimi nimetoka Bungoma kuita kuwitness hapa, nikaangalia nikashangaa, hata nimelia sana, nasema.
Mkwana Butala. Mimi ni mkazi wa Kabuchai, natoka na Mahele Village. Nimefika hapa kwa boma ya mbunge wetu Majimbo Kalasinga nikiwa na huzuni mwingi sana kwa tukio ambalo limetokea siku ya leo.
Na mimi ningependa kusema sababu haya attacks zimekuwa mingi wakati huu wa by election. Mambo ambayo inatendeka ni mambo ambayo sisi watu wa Kabuchai hatujaona kwa muda mrefu, na ni uchungu sana. Kitu ningependa kusema, niambie watu wa Kabuchai ya kwamba tudumishe amani. Kwa wakati huu tudumishe amani. Nimefika katika hili boma.
Simiyu. Mimi ni jirani wa Majimbo wa MP. Niliona hao watu wakitoka kwa MP wamebeba vitu yao wakipita kwangu. Sana mtoto wangu msichana alikuwa nje ameshika simu yake na anatondoa mboga. Walinivamia kwa boma, wakapepa simu zote zikaenda. Sasa mimi ninaomba hiyo simu nitalipaje? Na niye mkopa pato inalipiwa. Simu yangu mbili, ndogo na kubwa. Na mimi ni mama mjane, nitafanyaje? Nimeenda kwa OP, kwa polisi nikapiga huko ripoti. Nikaambiwa nikarudi
TCI.
Kwa DCI. Na hiyo simu ilichukuliwa Nairobi. Na box yake pato iko Nairobi. Na nimeambiwa nitafute hiyo koti yake ndio wanisaidie. Sasa mimi nitafanyaje? Sina transport ya kwenda Nairobi. Ndio nikuje na hiyo OP.